Jeshi la polisi nchini limeahidi kuwasaka na kuwakamata watu wote waliohusika na mauaji ya askari wanne katika eneo la Mbande Mbagala jijini Dar es Salaam na wote walioshabikia mauaji hayo kupitia mtandao wa kijamii. Kwa taarifa zaidi ni kuombe ungane na Rachel Chizoza katika taarifa yake inayosomwa na Tamimu Adamu.
Mauaji ya askari polisi wanne katika eneo la Mbande Mbagala jijini Dar es Salaam waliokuwa wakibadilishana lindo kwenye benki ya CRDB yamehusishwa na maandamano ya ukuta yanayotarajiwa kufanyika Septemba mosi baada ya ujumbe kutumwa kwenye mitandao ya kijamii kabla ya mauaji hayo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, kamishna wa operesheni na mafunzo CP Nsato Marijani amesema ujumbe huo lilitaka jeshi kuwaondoa uraiani askari wake iwapo litawapiga waandamanaji Septemba mosi mwaka huu na kuwaonya wanaoshabikia mauaji hayo mitandaoni.
Matamko na maandishi hayo yatapewa uzito na walioyatoa au kuyaandika watafuatiliwa.
Kamishna Nsato amewataja waliouawa kuwa ni E5761 Koplo Yahaya, F4660 Koplo Hatibu, G9524 PC Tito na G9996 PC Gastoni, ambapo pia walinyang'anywa bunduki mbili.
Hawakuiba kitu chochote wala kuharibu mali yoyote ya benki. Walitosheka na kuua askari wetu.
Kamishna Nsato akatoa katazo la vikao na mikutano ya ndani kwa vyama vya siasa.
Kuanzia leo jeshi la polisi linapiga marufuku mikutano ya ndani pia.
Licha mauaji hayo askari polisi, Kamishna Nsato amesema hawajavunjika moyo na kuwaonya wanaopanga kushiriki maandamano Septemba mosi mwaka huu.
Umetoka nyumbani, umeaga familia kwako na kwenda kazini, familia ikiwa na matumaini kwamba baba atarudi, halafu anarudi haongei. Aliyemuua haya.